Lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kumaliza mwendo wangu na huduma niliyoipokea kwa Bwana Yesu, kushuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Amina.
Amen. Hapa tunaona mtumishi wa Mungu Paulo anaona maisha yake si muhimu kuliko huduma iliyoko ndani yako. Wewe kama mlezi, mzazi unaniangalia mahali hapa, amena.
Amen.
Huduma au vile vipawa au karama zilizoko ndani yako unaipa thamani gani? Utumishi ambao Mungu ameweka ndani yako unaupa thamani gani? Tunatakiwa tujifunze kwa mtumishi wa Mungu Paulo. Mtumishi wa Mungu Paulo aliona maisha yake si kitu kuliko huduma iliyoko ndani yake.